Hapa wewe ni shabiki lia lia wa Simba, lakini mtani wako anasusuasua kidogo.
Simba. Ndio. Yanga.
Mechi ya juzi ameenda kupata sare, amerudisha at least hata matumaini. Unaonaje kwanza watani?
Watani wameyumba. Tena wameyumba.
Ya, wameyumba nini yani?
Lakini wameyumba mbinu. Unajua mashindano ni mpangilio na maandalizi. Chombo kikubwa sana kumfukuza kocha wakati anaingia kwenye shughuli ngumu.
Lakini kocha anaonekana tayari alishafeli.
Kocha hajafeli.
Ya,
Kocha hajafeli, wamefeli wao. Anayefungwa kocha, anafungwa wao.
inafungwa timu akiwemo na kocha Gamondi alishafeli mbinu, ndio maana wakaamua kumfukuza, wakaamua kwanza
Timu eh? Kocha gani? Anafungwa nani? Anafungwa nani sasa hivi? Gamondi anafungwa, anafungwa kocha, anafungwa.
wanafungwa Yanga na mashabiki wao wanazomewa Yanga.
Anazomoa Gamondi, anazomoa Yanga. Basi hapo ndipo feli. Huwezi kumfukuza kocha kipindi kile. Kipindi kile sio cha kumfukuza kocha. Kocha alikuwa wachezaji wake na kishapanga mfumo wake. Leo wewe mwenye mfano kwa leo oa kesho acha. Leo kocha anayumba nani?
Wewe ndio unaonekana unayumba.
Basi Yanga anayumba. Na mwaka huu sijui kama robo atafika. Sijui.
Robo afiki.
Hapi.
Huoni kama gari sasa ndo lishaamka,
Ndio shazimika ile wapi? Mechi tatu pointi moja washayumba.
lakini wamebakiza mechi tatu.
Mechi tatu. Ulizokamata unahesabu, sio ulizokamata ndio unahesabu, sio za kungojea mbele.
Wanacheza na Mazembe hapa, watatoka kucheza na Mazembe hapa, watacheza na Hilali, Constantine atakuja hapa, USM Alger atakuja hapa.
Ehe. Sawa. Sawa. Atakuja hapa ndio.
Huoni kama wanachukua pointi 3 6 hapa, wanakuwa na 7, wanaenda kuchukua pointi 3 kwa Al Hilal,
Na wale kuja wanachukua wanakuja kucheza, wanakuja kusimama tu.
wanakuja kucheza.
Basi usiseme hivyo.
Lakini unafikiri Yanga ukitoa kocha Miguel Gamondi kumfukuza, unafikiri Yanga inafeli wapi kwenye structure nzima ya uongozi, ama kuna eneo jingine wanafeli ikiwemo kwa mashabiki?
Kipindi cha kumfukuza kocha, kipindi cha mwisho mwisho, kunagawanya timu. Kuna washabiki wanampenda Gamondi na wachezaji wanampenda Gamondi. Hao waliowaleta hawa, uliomleta huyo, kuna wengine wanampenda, wengine hawampendi. Mgomo wa wachezaji katika futiboli, mgomo wa wachezaji katika futiboli, kugundua haraka haraka huwezi kujua mpaka uone matokeo mabovu. Kama hivi sasa hivi Yanga mechi mbili zote anafungwa hivi.
Uone, lakini baada ya hapa na pale mechi na Mazembe timu imeanza kubadilika structure, hata muundo wa wachezaji wamekuwa wako very humble, wanacheza vizuri, wanatafuta matokeo kwa spirit ya hali ya juu. Huoni kama wamerudisha morali?
Kwani Yanga anacheza vibaya? Sasa vizuri lakini anafungwa tu.
Yeah.
Yanga hachezi vibaya, sasa vizuri lakini anafungwa. Mbinu.
Kwa hiyo Yanga wanazidiwa kwenye mbinu,
Mbinu tu.
mbinu ndo zinawaangusha.
Sana, nazawaangusha sana huko. Ya, sana.
Huoni kama mbinu za kocha huyu sasa ndo zimekuja sasa, ile German machine ndo inaingia?
Ana CV ngapi kocha kutoka kwao?
Eh?
Ana CV ngapi?
Usiangalie CV mara nyingi sana zinatengenezwa.
Yaani unamwacha mwanamke anazaa na kumwona kasozaa. Matokeo yake ni
Huenda wakaja kuzaa akiwa kwako.
hiyo huenda bahati hiyo bwana. Hiyo useme huenda huko alikotoka azai, alafu unataka kwako tuseme. Hivyo hivyo. Yanga ameyumba.
Yanga wewe?
Wameyumba. Watafunga. Hata mechi tunafunga. Mechi ya Marudiano lazima unafunga.
Kwa hiyo mnaupata ubingwa kupitia kwao.
Ndio yani sana.
Lakini hawa wanacheza hivi hivi, lakini wakija kukutana na nyinyi wanakuwa moto.
Sio kwa wachezaji hawa.
Yeah.
Sio kwa wachezaji hawa.
Wachezaji wale wale wanabadilika tu.
Sio hawa nani?
Aziz Ki yule yule, Pacome
Huyo mziki anapiga kishuta hata mwanangu anataka. Akombe wapi? Zua zua.
gari, Pacome Zuzu gari limewaka.
Sio zua zua, zua zua. Anazua zua zua tu uwanjani.
Clatous Chota Chama mwamba Lusaka kila akiingia anaibadilisha Yanga.
Na kweli yule kilema Soni.
Kila akiingia lakini anaibadilisha Yanga.
Yule chama Soni. Si Soni yule.
Chiba.
Chiba, si ndo Soni hiyo.
Lakini kila akiingia Yanga inabadilika.
Na kweli badilika, kufungwa badilika.
Juzi muona mambo yake mara Dube nini kaiweka.
Mambo gani? Ya Dube, yule Dube kaiweka.
Haya. Kwa hiyo unajua wamemwekea mganga Dube.
Mganga kutoka wapi?
Katoka Sudani huko.
Huyo mzee mpili sio mganga.
Katoka Sudani, chuma kimetoka Sudani.
Mpili sio mganga.
Mpira umemtupa kule, chuma kimetoka Sudani huko.
Ndio tayari washayumba hao. Yanga washaumia. Oya oya tu Simba.
Au sio?
Chama kubwa.
Bwana, mimi ni Mura 28 hapa. Toka maeneo ya Mzinga hapa tulikuwa tunapiga story mbili tatu hapa kuiangazia kwanza Yanga, then Tunahamia session ya pili nao kuiangazia Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Bwana, usiache kutufuatilia kwenye all over mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana SDK_media.